Unajua, lazima mufahamu kazi ile ambayo kwamba muliniandika tarehe 4 mwezi wa Machi, ili muweze kuifahamu ile kazi mulioweza kunipatia majukumu yangu kama mbunge. Na haya majukumu kama mbunge sio mambo ambayo kwamba nimejitweka mimi mwenyewe, lakini katiba ya Kenya ndiyo inanipatia mimi fursa ya kuweza kuyafanya yale ambayo kwamba ninayafanya. Kazi yangu ya kwanza mimi, my job is to represent. Kazi yangu mimi ni kuwakilisha. Tumefahamikiana. Kazi yangu ya pili mimi is to legislate, kutunga sheria na kukubali ama kukataa sheria wenzetu wakiwemo ni serikali wanaweza kuzileta katika bunge. Kazi yangu ya tatu ni kuweza kuapprove the national budget and the budget that will be used by state organs including counties. Tunaangalia budget za serikali zikishaweza kufika tuweze kujua sasa hizi pesa zitaweza kutumika, zinafaa kutumika wapi na wapi, na sio kuweza kuziapprove peke yake. Baada ya kuweza kuziapprove, kazi yetu pia ni ku-oversight, kuangalia ya kwa zile pesa zimeweza kutumika kwa njia ambayo kwamba inahitajika. Kazi yangu nyingine ya nne is to deliberate and come up with resolutions concerning our people. Kazi yetu ni kuzungumza na kuweza kupata suluhisho kuhusiana na watu wetu. Kazi yangu nyingine ni kuangalia the conduct of the office of the president, the office of the deputy president and other state organs and other state officials that are employed. Yule ambaye kwamba analipwa mshahara na serikali ya Kenya, kazi yetu ni kuweza kuangalia wanaifanya kazi yao vipi, na ndio majukumu ambayo kwamba mmeweza kutupatia sisi. Kwa hivyo tukiwa tunazungumza ya kuwa kuna watu ambao kwamba tunahisi hawafanyi kazi yao, na kila ambaye kwamba ameinuka kuzungumza, wengi wamezungumza kuhusiana na masala ya police officers being inhuman in the way they are treating people. Ya kwa, na haya si mazungumzo ninazungumza mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir, ni mazungumzo mumeyazungumza nyinyi wenyewe hapa, na sauti yenu nyinyi ni sauti ya Mvita, sio? Ikiwa nyinyi tayari mmezungumza hivi, inaonekana kilio kilioko mitaani ni kikubwa zaidi. So I would just wish those who are behind this waweze kujua that we have the constitutional mandate. Sheria inaniruhusu mimi kwa sababu watu 35,000 waliamua kunipigia kura na kuniandika kazi, sio? Wakaniambia ya kuwa nikienda wamenipatia jukumu kwa wale ambao kwamba mshahara wao unatoka kwa serikali. Wakiamua kutufanya kazi, basi tuna ruhusa na tuna njia ya kuweza kuwatoa katika ofisi zile ambazo kwamba wamekaa pale. Kitu ambacho kwamba tutafanya, na mimi nashukuru sana kwa sababu the administration in Mvita from the DC, the DO mpaka machief ni watu ambao kwamba tunafanya kazi kwa ukaribu. Sisi tunasema na sisi mikono yetu haijapakwa hina, sio? Kwa hivyo kama wao wanauza tembo haramu, kwa sababu najua tembo haramu linauzwa sehemu ya majengo ya Simba hapo Spaki, tembo haramu linauzwa katika sehemu ya Moroto, tembo haramu linauzwa Kiziwi, hata watoto wa university wakipita wanakosewa heshima. Yote tunayafahamu. Tutakwenda na tutafanya surprise attacks in each and every one of these areas. Na kuhusiana na zile sehemu ambao kwamba wanauza madawa ya kulevya, na mimi nafahamu hata pale sehemu Wajir Road hapo hapo Spaki siku hizi madawa ya kulevya yameanza kuuzwa. Tunafahamu sote sehemu za Mugudauni madawa yanaanza kuuzwa, na mimi nasikitika sasa kuna wengine wanajihisi ya kuwa wao wana akili kushinda sisi sote, wanajaribu kuanza kupeleka madawa ya kulevya kwa kutumia peremende za madawa tofauti tofauti, sio majina tofauti tofauti, wanaweka peremende, wanajaribu kuuzia watoto wetu wa shule. Tutakupata kwa sababu wewe mmoja huwezi kuwa unatushinda sisi sote milioni akili, na sisi we are committed to doing what we are doing.
Ikifika miaka yetu ya 2017, tafuteni mwingine mumpatie pesa ajaribu kusimama, lakini kwa mwaka huu mpaka mwaka 2017 tutapambana na kila ambaye kwamba nia yake ni kuweza kuumiza watu wa Mvita, na hatutokaa kuweza ati ni kukaa peke yake. We will take action. And hivi sasa hivi bunge limefungwa, nimejaribu na nimeandika barua kwa bunge ili bunge liweze kufunguliwa, na sababu ambazo kwamba ni kutufanya ni haya ambayo kwamba mmeyazungumza nyinyi hapa. Kuna wengi wamezungumza kuhusiana na mambo ya nyumba kumi, na nyumba kumi, ministry in charge of security, kile ambacho kwamba wameleta kwa administration are only guidelines, na guidelines ambazo kwamba zinarejea tena kuweza kuwa refined, na ni lazima mambo haya mengine yaweze kupitishwa yawe ni sheria, ili kuweza kuwapatia nyinyi nguvu na kuweza kuwapatia nyinyi uwezo na usemi wa kuweza kuifanya ile kazi yenu. Na nimesema ya kwa bunge lazima lifunguliwe, turegee, kwa sababu hatuko katika hali ya raha hivi sasa. Hatuko katika hali ambayo kwamba tunaweza kusema ya kwa sote tunafurahi. Hii sio ile Mombasa na Mvita ambayo kwamba mimi nilikulia. Kutoka kidogo kidogo hivi watu tayari wako na wasiwasi, na ni lazima tuweze kubali ya kuwa wabaya wako kati yetu, lakini katika wakati ule ule wazuri pia wasiwekwe katika kundi wakawa ni wabaya, kwa sababu wabaya ni wachache, wazuri ni zaidi kuliko wale ambao kwamba ni wabaya. Kwa hivyo masala ya nyumba kumi tutahakikisha ya kwa bunge liweze kupitisha iwe ni sheria, na sisi kama constituency ya Mvita tutakuwa ni wa kwanza, na mimi nitatoa kwa gharama zangu mimi mwenyewe mfukoni identification zianze with immediate effect ya hawa watu wote ambao kwamba waweze kupatiwa digital cards ambazo kwamba zitakuwa na details za kila ambaye kwamba tunajua ni balozi wetu, na wale ambao kwamba huwa in charge of the community preparedness, wale ni community health workers, everyone, community police wapatiwe reflectors, na zote hizi zitatoka kwa ofisi yangu, si pesa za umma wala si pesa za CDF, kwa sababu tukikaa na tungojea kwa tunangojea mpaka mambo haya yaweze, kwa sababu ni jambo la kusikitisha, katika constituency zote katika hii Kenya hakuna constituency ambayo kwamba haya yameweza kutuathiri zaidi kuliko sisi, na tusipokuwa mstari wa mbele kuweza kuyapinga haya, na hakuna constituency ambayo kwamba kila dini, kila rangi, kila kabila iko ndani yake kama sisi Mvita. Yale ambayo kwamba tutakaoweza kufanya sisi ndio ambayo kwamba itakuwa ni mwelekeo katika Kenya nzima vile ambavyo kwamba yataweza kufanyika. Kwa hivyo masala ya identification tutaweza kufanya. Tumesema mambo ya illicit brews and areas of drug and drug selling areas tutaweza kuzivamia, na tutaanza kufanya, even if it means tutafanya personal investigations kuweza kujua zile wale wenye kujaribu kuuzia watoto wadogo peremende ambazo zina majina ya kuchekesha chekesha na ilhali ni madawa ya kulevya. Tutajua wanaozitengeza ni nani, kwa sababu ikiwa wengine wanakufa na pombe haramu, sisi huku watu wetu wanafariki na madawa ya kulevya. And we don't need to start having zombies as watoto wadogo wadogo wanaanza na wanakuwa ni wenye kuendelea kuwa ni wenye kutumia madawa ya kulevya. Kuhusiana na identification ya police, example that has been used na watu wa Old Town iweze kuwa emulated katika hizi sehemu nyingine, ili tuwe na proper mapping, tujue kila nyumba na tuweze kujua ya kuwa nyumba hii D1 anakaa nani, nyumba hii C1 anakaa nani. Tumefahamikiana, sio? So I think it is important we emulate the areas that have been done na tuweze kuangalia kuhusiana na mambo ya hizi hotels na lodgings na mabaa. We will also inform the county government. Najua ya kuwa serikali inapata mapato kwa hizi bar, lakini maisha ya vijana wetu ni muhimu zaidi kuliko pesa zikizidi, sio? Kwa hivyo tutajaribu hizi bar ziwe minimized in the residential areas, kwa sababu area kama stadium hata kutembea saa nyingine ni shida usiku, sio? I know areas fulani katika hii Mvita are totally residential. Unapata shida, watu cannot even be able to sleep.
Because of the bars. And the bar owners need to realize ya kuwa unataka ku satisfy your customers, do it within your precincts, and that includes noise. Kwa sababu nje kuna watoto, kuna watu ambao kwamba ni wagonjwa, so we need to minimize on these issues. Kuanzia mwaka huu tutaweza kuanza kutoa vocational training kwa watoto 1200. Watoto 1200 waweze kufundishwa, kwa sababu sote hatuwezi kuwa madaktari, sio? Na sote hatuwezi kuwa maprofesa wala maloya, lakini lazima kuna wengine wawe seremala, lazima wengine wawe maplamba. Kwa hivyo nafasi hizi 1200 zitapatiwa na zitakuwa ni exclusive kwa watoto wa sehemu ya Mvita constituency.